Mimi nikianza kuongea naweza anza tu na hii ya TikTok. Hiyo ya Mandago, wacheni Mandago pia aonje huko ndani, asikie venye huko ndani. Hiyo naye sitaki kuongelelea sahi. Hii ya TikTok, kenye nataka kuambia Ruto na hiyo government fake yake, si akifunga TikTok hatakuwa ameweza watu wa Jacaranda peke yao, hatakuwa ameweza mtu kama Irene hivi, hatakuwa ameweza mtu kama Mos Wanawa, hatakuwa ameweza mtu kama Songa Songa na Nuru Okanga na Kimbikimbi. Hapana, hii hata msichana wako mwenyewe naonanga hiyo Edgar yake kila saa kwa TikTok, hata ye mwenyewe utakuwa umemuweza, na sio hata sisi peke yetu, Kenya mzima. Sahii kuna njaa, hakuna kazi Kenya. Hiyo sasa ndio ile kitu watoto waliona, yani watu waliona, hiyo ndio kitu at least wanaweza pata nayo pesa. Lakini ukifunga, my dear, wacha tu nikwambie, si ati sisi utakuwa umemaliza kila mtu Kenya. So hapo naye ukiamua unafunga, funga nujue si ati sisi tutaendelea tu kuongea hapa Jacaranda kama kawa, lakini hao watu wengine watajulikana wapi? Hiyo naye ukiamua kufunga, Ruto funga hata sahii, si hatuna kifuli. Kaa wewe ndio uko na kifuli ya kufunga TikTok, funga. Si hatutaki kujua. Si tulikuwa tunakula hata kaa TikTok haikukuja. Tulikuwa tunafunga, tunakula. So wewe kenye ufanye, funga TikTok, maisha iendelee. Endelea kukazia Wakenya hivyo. Lakini kuna siku, ipo siku Ruto. Asante.